Shaka mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf yupo katika makao makuu ya serikali ya kaunti hiyo, ambapo sasa anatupa taswira ya jinsi mambo yalivyo katika serikali mpya. Kumbuka mtazamaji, hapo jana msemaji wa serikali Eric Kiraithe alitoa onyo kali kwa baadhi ya magavana ambao wamekuja, ambao wengine ni wapya na wengine ni wa zamani, na wamejichukulia hatua mikononi mwao na kuwafuta kazi ama kuwasimamisha kazi baadhi ya wafanyikazi katika serikali za kaunti, wakidai kwamba walikuwa na misimamo tofauti wakati wa kampeni. Ni jambo ambalo serikali imejitokeza na kusema kwamba haifai kuwa hivyo, manake kila mtu ana uhuru wa kujiamulia yale ambayo anayotaka, hususan katika nyanja za siasa. Hivi sasa basi, moja kwa moja pia kaunti ya Garissa ni kana kwamba imechukua mkondo huo, licha ya kwamba kuna agizo hilo kutoka kwa serikali hapo jana, wakati Eric Kiraithe ambaye ni msemaji alisema kwamba hiyo haifai kutokea. Sijui kuna lipi linaloendelea zaidi, Hamza Yusuf, kutoka katika kaunti ya Garissa.
Naam, asante sana mwenzangu Ali Manzu na kupata kwa njia iliyo safi kabisa. Kwa kwanza tu, siku moja baada ya kuapishwa kwa gavana wa Garissa Ali Korane, bila shaka siku ya pili ameingia katika ofisi hii na kufanya kikao pamoja na naibu wake ambaye ni Abdi Dakane. Wameweza kufanya kikao na wizara zote ambazo zinahudumu katika kaunti ya Garissa, na bila shaka waliwaeleza kwamba wanawapa siku 10 ya kuwaleta majina sahihi ya wale ambao wanafanya kazi katika kaunti hii ya Garissa ili kuweza kuangalia ni nani ambaye ameweza kupewa kazi hiyo kihalali au kiharamu. Mitandao ya kijamii saa 24, bila shaka wenyeji wa eneo hili hapa Garissa wamekuwa wakizungumzia swala hili, baadhi wakisema kwamba wana wasiwasi huenda wakapoteza kazi yao. Lakini tuliweza kusema na kiongozi wa kaunti ambaye ni Ali Korane, na alituambia kwamba bila shaka hana nia ya kuwafuta mtu yeyote ambaye anafanya kazi katika kaunti hii, ila wale ambao walikuja kwa njia ambayo haieleweki ama njia ambayo haikupitia bodi ya kuweza kuandika wafanyakazi. Na alisema kwamba kama umeweza kukaguliwa, bila shaka hautaweza kufutwa na hautaweza labda kutumwa nyumbani. Lakini wasiwasi ni kwa wale ambao waliweza kupitia kwa njia ya kichorochoro na kuweza kupewa kazi hiyo, kwa sababu tuliarifiwa kwamba kuna takriban dereva 7 au 6 kwa gari moja. Ni taarifa ambayo bila shaka imekuwa imesambazwa kwa mtandao ya kijamii, lakini kwa mujibu wa Ali Korane ambaye ni gavana wa kaunti ya Garissa alisema kwamba anasubiri siku 10 ya labda kuweza kuzungumzia, anasubiri ripoti kutoka kwa wizara husika kuweza kujadili masuala haya kwa upana. Manzu.
Labda kwa upande mwingine wenyeji, nazungumzia hapa wafanyikazi wenyewe, hisia zao zikoje hasa baada ya kutolewa agizo kama hili kutoka kwa gavana mpya?
Na Manzu, kwa hakika ni kwamba hata tunapozungumza kwa sasa ni kwamba kuna wale wafanyakazi ambao walikuwa wakifanya kaunti serikali ambazo zilizopita katika kaunti ya Garissa, serikali iliyopita katika kaunti ya Garissa bado wameingia katika ofisi. Vijana zaidi ya 100 au 200 huzuru hapa kila siku baada ya kuapishwa kwa gavana wao. Pia wanataka ajira kwa sababu wanasema kwamba waliweza kupitia changamoto kubwa baada ya kumaliza shule ya upili, baada ya kuenda labda chuo kikuu na kupata shahada tofauti. Kwa hivyo wao pia wanataka kazi. Itakuwa kibarua kigumu kwa gavana wa sasa Ali Korane kubaini ni nani atampa kazi na ni nani bila shaka ataweza kumbakisha, kwa sababu kuna yale madai ya kusemekana kwamba kuna wale ambao wamezembea kazi na baada ya kuingia ofisi siku 2 siku 3 wanakwenda labda starehe zao na hawashughulikii wananchi katika kaunti ya Garissa. Wale ambao wameweza kukaa katika ofisi hizi ndio wale sasa watakaguliwa siku 10 zijazo. Manzu.
Labda kuna uwezekano, maanake unajua tumetoka katika kipindi cha kampeni, kuna wale ambao walikuwa ni wandani wa gavana huyu mpya ambao labda pia wao walikuwa na matumaini kwamba wacha tumsaidie gavana huyu mpya kwenye kampeni, angalau iwapo ataingia kuna nafasi za ajira ambazo huenda wakafaidi nazo. Ushawahi kusikia lolote kuhusiana na swala hili ambapo yani itakuwa sasa ni kama kurudisha mkono wa shukrani kwa wale ambao walisaidiana nao katika kuhakikisha kwamba wanapata nafasi za ajira?
Bila shaka katika pilika pilika za kampeni, Manzu, kuna wale ambao wamejitoa na kuweza kuwasaidia baadhi ya viongozi ili kuweza kuuza labda sera zao, kuweza kufanya kampeni katika maeneo tofauti. Hapa Garissa bila shaka ni moja wapo ya maeneo hayo, na tunasubiri kuona kwamba hatungeweza kuzungumzia swala hili kwa sababu tungependa kusikia kutoka kwa gavana mwenyewe, na tunasubiri swala hili baada ya siku 10 kama alivyosema Manzu.
Naam, asante sana kwa taarifa hiyo ambayo tumeipata moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Garissa. Hamza Yusuf hapo.